Linaloendelea hivi sasa likiwa lina ukweli ndani yake, huenda akawa anaumaliza mwaka 2022 vibaya mno. Kijana kutokea kule Chitoholi, kijana ambaye anayemiliki moja ya gang kubwa hapa jijini Dar es Salaam, moja ya record label ambayo iliwahi kusimamia baadhi ya wasanii. Hapa tunamzungumzia Harmonize ambaye aliweza kuimiliki Konde Gang, na kuna baadhi ya wasanii walikuwa chini ya record label hiyo kuweza kusimamiwa kazi zao za kimuziki, lakini the end of the day tumewaona wameweza kuondoka kwenye lebo hiyo. Sasa hili nalo likiwa kwamba ni kweli limeweza kumtokea Harmonize, basi huenda Harmonize akawa anaumaliza huu mwaka vibaya mno. Sasa tuliona Country Boy aliweza kuondoka Konde Gang, baadaye akafuata Chidi na Kili. Baada ya Chidi na Kili tukamwona Angela, mtoto wa kike ambaye alikuwa anapambanishwa na lebo nyingine ambayo inafahamika kwa jina la WCB. Alikuwa anapambanishwa na mwanadada Zuchu, lakini mwisho wa siku tukamwona Angela akawa yuko nomo na Zuchu akaendelea kuwa on fire na akaendelea kukamata mashabiki zake na kutoa burudani moto moto. Sasa tulimwona Angela aweza kuondoka, watu wakajiuliza maswali mengi, nini kimeweza kumuondoa, lakini mpaka hivi leo ukweli bado haujajulikana. Sasa kuna hili ambalo linaloendelea, wanazengo wamekuwa wakilizungumza sana kwamba ndugu yetu Harmonize bwana, tunafahamu mabango yalikuwa ni mengi sana. Mwisho wa siku tukaona aliweza kununua range mbili kwa ajili tu ya kumpa kama zawadi ama gift mpenzi wake Kajala Masanja, ili mradi aweze kurudi kwenye imaya yake kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa na kweli jitihada zake zikaweza kufanikiwa, tukaona moment nyingi Kajala akiwa na support kazi za Harmonize. Harmonize akamtambulisha bwana kuwa Kajala ndio meneja wake wa pili kwa hivi sasa. Kwa hiyo ukimhitaji Harmonize basi tambua utakutana na Chopa pamoja na Kajala Masanja. Yeye mwenyewe aliweza kuzungumza Harmonize. Sasa sielewi ni mapenzi ambayo aliweza kumlevya au ni kitu gani, ila hayo mambo tuliyaona. Lakini mbinga zikaendelea, Harmonize akafanya vitu vingi sana kwa Kajala Masanja. Aliweza kujitoa akiwa Harmonize, kila muziki ambao uliokuwa unatoka alikuwa akiposti kwenye page yake. Na sasa ukitembelea kwenye page yake pale mwanzo kabisa, wakati penzi unaambiwa liko on fire, Kajala Masanja kwenye bio yake ya Instagram aliweza kuandika kwamba yeye ndo wife na ndiye manager wa Harmonize. Tunafahamu kwamba ulikuwa ukienda kwenye bio ya Kajala Masanja unaweza kukutana na kitu ambacho kimeandikwa kwamba mother of Paula, lakini pia aliandika wife and manager of Harmonize, bookings harmonizemanagement@gmail.com. Hapo ndo awali penzi likiwa motomoto, bio yake Kajala Masanja ilikuwa inasomeka hivyo kwenye Instagram yake. Lakini sasa hivi ukienda kwenye bio yake pale ya Instagram inasomeka kwamba mother of Paula, wife and manager, alafu ile Harmonize ikafutwa hivi, alafu akasema bookings harmonize management@gmail.com. Kwa hiyo hicho ndo kilichobaki. Lakini pia tuliona moment za kuvishana pete, picha ambazo Harmonize aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na Kajala aliweza kuposti. Watu wengi walisema kwamba oh, nini na nini, mbona pete imekuwa ni mapema sana. Lakini ukienda kwenye peji ya Kajala Masanja ya Instagram unakuta baadhi ya picha zimeweza kufutwa, baadhi ya picha hazipo kabisa. Zile picha ambazo zinazoonyesha moment za kuvishana pete kama engagement hivi fulani hazipo tena, ila ukienda kwenye kurasa wa Harmonize hizo picha unaweza kuzikuta. Umeelewa bwana? Kuna baadhi ya picha tu ambazo zimeweza kubaki kwenye peji ya Kajala Masanja ambazo zinamuonesha yeye akiwa na Harmonize, picha chache sana, tofauti na mwanzo ambayo peji yake tuliona ikishamiri picha mingi sana za Harmonize. Nini ambacho kimeweza kutokea? Je, ni kweli haya ambayo yanasemekana kwamba wawili hawa tayari kwamba penzi yule jini mkatakamba, yule jini mwenye minyololo yake ameweza kupita kwenye penzi hili? Sifahamu, lakini bado hatujafahamu undani. Lakini zile moment ambazo zilikuwa tunaziona gym, Harmonize akiwa gym na Kajala Masanja, Insta story yake sasa hivi imeonekana imepoa sana, na hata pia tunafahamu Harmonize ameweza kutoa baadhi ya ngoma siku mbili hizi, lakini hatujaona Kajala akisupport ama kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama hali ndo haya yanayosemekana kwamba wawili hawa tayari kwamba yule jini mkatakamba amepita, Harmonize atakuwa kwenye hali gani? Huu mwaka anaenda kuwa ni mwaka wenye historia kwake. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani juu ya hili ambalo linaendelea? Je, ni kweli haya yanayosemekana kwamba tayari kakaangu bidada ameweza kumkimbia? Dondosha comment yako kule. Harmonize ameweza kuondokewa na watu wake wengi sana katika gang yake. Nini ambacho kinasababisha watu hawa kuondoka? Je, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye gang ya Konde Gang? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, nite Mswazi Mswahili, VVIP Sani, V mwenye nyingi sana jijini Dar es Salaam. Ukiniita VVIP Sani na kuwa vyedi zaidi. Good day.